Sasa wakaweka azma, tutazunguka Tanzania nzima kupambana na tablighi. Tablighi ni nani? Tablighi ni yule mtu aliyebeba fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuufikiria umma wa Muhammad huko mtaani, vipi utakuja kusimamisha amri ya swala. Hawana shida na minakasha na mashehe. Ule umma ulioko nje, vipi utakuja ndani? Wale ambao bado hawajasilimu, hawajapata neema ya huu Uislamu, hakuna mtume atakayekuja. Jukumu hili tumeachiwa sisi na mtume wetu. Wanaenda vijijini, mikoani, mbali, ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, kuufuata umma na kuleta msikitini. Wale ambao bado neema ya Uislamu haijawafikia, vipi watawafikishia? Wale ambao wamekatika na amri za Allah, wanaenda kuwafanyia targhib, maneno mazuri na kuwavuta, kuwarudisha katika maamrisho ya Mola wao mlezi. Tablighi ndio huyu. Sasa wao hawashitushi na madanguro, hawashitushi na makasino, hawashitushi na ukafiri unapozidi kuathiri jamii ya Kiislamu. Watu wanaacha mfumo wa maisha ya Kiislamu, wanaanza kufuata mfumo wa maisha ya kidemokrasia na ukafiri kwa ujumla. Hawashtushwi na hayo yote, wanashtushwa huyu aliyoko msikitini anawafikiria hao ndio tutakula naye sahani moja. Mimi mwenyewe juzi nimepata kuambiwa, tukutana na bwana mmoja tukaanza kuzungumza katika masaili haya, mwisho akaniambia, tusikize shehe, kikubwa ni hivi, chochote unachotaka sisi tuko tayari kukupa. Takuandalia msikiti, takuandalia nyumba, takupatia na mshahara. Kazi hii iache, njoo huku kwetu. Juzi kushinda jana, juzi tutakupa yale yale aliyoenda kuambiwa Mtume. Na leo ukisikia mtu anaipinga kazi hii, jua nyuma yake kuna fungu linatoka. Hali ya umma kama unavyoiona, robo wako msikitini, robo tatu wote wako nje, bado nakuja kupinga kazi ya kwenda kuwaita watu waje msikitini. Na mwanzo watu wa tablighi walikuwa hawana mambo haya ya kukaa na kuanza kujibu na nini, lakini unaambiwa mtu anakunyoshea kidole hivi, anakunyoshea na kusogelea mwisho paka hapa anakufanyia hapo basi mambo mengine yatatokea. Hawana kabisa, lakini wao ndio hivyo, jukumu limewashinda sasa. Na yani waddu la takfuruna kama kafaru fatakununa, yani wanataka yani watu wapinge, waikanushe kazi hii kama walivyokanusha wao, ili tuwe sawa sawa. Enyi waja wa Allah, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani na mapenzi makubwa ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya katika hadhara hii. Lengo na makusudio ya huu muhadhara ni kuzungumzia umuhimu wa jukumu ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelitoa kwa umma huu. Nalo si jukumu jingine, ni ile kazi tukufu aliyokuwa akiifanya mitume alayhim salatu wassalam. Kwa kazi hiyo, kwa jukumu hilo, mitume wakawa ni bora kuliko watu wengine, kwa sababu walipewa kitu kitukufu, ambao kazi hii ndio kazi ya Allah mwenyewe. Kazi hii ni kazi ya Allah mwenyewe. Allah haswali, Allah hatoi zaka, Allah hafungi, Allah hahiji, lakini Allah anafanya dawa. Kazi ya dawa ni kazi ya Allah mwenyewe. Kazi hii akaitoa, akawapa mitume wake. Kila aliyepewa kazi hii alipata utukufu kuliko dhidi ya watu wengine. Mitume wakawa ni watukufu katika ulimwengu huu kwa sababu ya hilo jukumu, hakuna kingine chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama Muhammad illa rasul. Huyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Hakuwa ni tofauti na watu wengine, yuko sawasawa tu na watu wengine, lakini utofauti wake ukaja kwa watu wengine ni kule kuwa yeye ni mtume. Yeye ni mtume, amepewa utume. Kazi hii ya utume ikamfanya kuwa ni tofauti na watu wengine. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hii kazi akaitoa kwa umma huu baada ya mitume. Baada ya mitume, kazi hii tukufu, kazi ya dawa, Allah akaitoa kwa umma huu, akauchagua umma huu uweza kuiendeleza kazi hiyo. Ndio pale Allah aliposema huwa jitabakum, yeye Allah amekuchagueni nyinyi, ameuchagua huu umma. Faqala al-Imam Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir akasema huwa jitabakum ay maanahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala astafakum, Allah subhanahu wa ta'ala amekuteueni nyinyi ummati Muhammad, wakhtarakum ala saili al-umami, na amekuchagueni katika nyumati zote zilizotangulia. Wafadhalakum, na Allah subhanahu wa ta'ala akakufadhilisheni kuwa nyinyi ni bora kuliko nyumati zote. Washarafakum, na Allah subhanahu wa ta'ala akakupeni utukufu mkawa nyinyi na izza kuliko nyumati zote. Wa khassakum bi akramir rasul, na Allah subhanahu wa ta'ala akakunasibisheni na utukufu aliokuwa nao mitume alayhi salatu wassalam. Wa akmali shar'i, na nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala amekuteueni kwa ajili ya kuweza kuikamilisha sheria, kuja kusimamisha sheria ya dini katika maisha ya watu. Kama qala jalla jalal, shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi Nuha, enyi umma wa Muhammad, nimekupeni sheria ya dini niliyomuhusia Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam. Umma huu umepewa sheria ile ile aliyopewa Nuhu alayhi salatu wassalam. Alladhi auhaina ilaika, sheria hiyo ndio aliyofunuliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama wasaina bihi Ibrahim wa Ibrahim wa Musa wa Isa, sheria ambayo Allah alimuhusia Ibrahim, akamuhusia Musa, akamuhusia na Isa. Sheria hiyo ni ipi? An aqimu dina, sheria yenyewe ni kuisimamisha dini katika maisha ya watu. Nyinyi muisimamishe dini ulimwenguni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imam Ahmad, hadithi ya Tamimu Aus ibn Dar, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-laylu wan-nahar wala yatruku Allahu baytu madari wala wabar illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Anasema la yablughanna hadha al-amru, lazima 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 hii dini itaenea, lazima hii dini itaenea mpaka wapi? Ma balagha al-lailu wan-nahar, mpaka ile sehemu ambayo usiku na mchana unafika. Wala yatruku Allahu baitu madari wala wabar illa adkhalahu Allahu hadha ad-din. Na Allah hatuacha nyumba yoyote katika mgongo wa dunia hii, nyumba yoyote katika ardhi hii iliyojengwa, zilizojengwa mijini, nyumba zilizojengwa kwa udongo, nyumba zilizojengwa kwa makuti, yani paka kwa ngozi, wala shari wa fi riwaya. Hatuachie Allah nyumba yoyote katika mgongo wa ardhi hii illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, Allah ataingiza dini hiyo. Dini kuenea kwake inatakiwa ienezwe, haitoenea peke yake. Ulazima wa kuenea kwa dini ndio ulazima wa watu kuieneza dini. Wanaamrishwa watu hapa waeneze dini, lazima muieneze dini ulimwenguni, isibakie nyumba yoyote katika mgongo wa ardhi hii isipokuwa dini ifike. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bilhaqqi wa bihi yadilun. Wa mimman khalaqna ummatun. Al-Imam Ibn Kathir akasema, min al-umami umma, na katika nyumati ambazo Allah kaziumba zote kuna umma ambao Allah ameuchagua, kuna umma ambao Allah ameuteua, umma kama umma.
Yahduna bilhaqi, kwanza huwa umma qaimatan ala alhaqi, umma wenyewe kama wenyewe umesimama katika haki. Yahduna bilhaqi wa bihi yadilun, yaquluna huwa yad'una ilayhi. Kazi ya huu umma ni kuieneza, kuilingania hiyo haki kwa watu. Kazi ya huu umma ni kuwalingania watu, kuifikisha dini katika maisha ya watu. Kisha akasema laqad jaa fi athari anna almurada bi hadhihi al-umma almadhkurati fi al-aya hiya hadhihi ummatu muhammadiyya. Kisha akasema Imam Ibn Kathir, hakika imekuja katika makusudio kwa kwamba umma uliokusudiwa uliotajwa katika aya hiyo, umma uliochaguliwa na Allah ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo umma huu Allah ameuchagua kwa ajili ya kazi hii. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qul hadhihi sabili, waambie wafuasi wako wote, hii ndio njia yangu mimi, hii ndio njia yangu mimi. Al-Imam Ibn Zaid akasema hadha amri wa sunnati wa manhaji, hii ndio kazi yangu na ndio sunna yangu na ndio manhaji yangu. Kazi gani hiyo? Ad'u ila Allah, kazi yenyewe ni kuwaita watu kwa Allah, ni kuwalingania watu kwa Allah, ala basira, kwa elimu, ala basira, kwa yaqin, ala basira, kwa hoja ambazo ziko wazi. Kazi hiyo, jukumu hilo, ana ni jukumu langu mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Leo fupisha kidogo, wanakuja iko kamata hapo. Fupisha kidogo ya kwako, alafu yeye apate muda mrefu.
Hilo jukumu ana ni la kwangu mimi. Waman ittabani wa atfu, jukumu hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman ittabani, na kila anayenifuata mimi, hilo ni jukumu lake. Waman ittabani, na kila anayenifuata mimi, hili jukumu la kuwaita watu kwa Allah ni jukumu lake. Wanachuoni wakafasiri waman ittabani, maana yake Mtume amekusudia kusema kullu man amana bi, kila aliyeniamini mimi, hii kazi naye ni ya kwake. Nenda katika tafsiri utazikuta ziko wazi. Waman ittabani, kullu man amana bi, kila aliyeniamini mimi. Wako aliyesema kila aliyenisadikisha mimi. Kama sisi sote msikitini hapa tumemsadikisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi anasema hiyo kazi ni yake, kila aliyenisadikisha yake, kila aliyenisadikisha mimi, hii kazi ni yake. Hamna umma kutoka. Hili jukumu ni la umma, jukumu hili ni la umma mzima. Katika hadithi ya Al-Imam Al-Baihaqi, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha wa arda, akasema Mama Aisha amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hadithi al-Qudsi, inna Allah tabaraka wa taala auha ila Daudi alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala amemfunulia Daudi alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Daud, ewe Daud, annahu sayati nabii ba'daka ismuhu Ahmad wa Muhammad, kuna nabii atakayekuja anaitwa Ahmad na jina jingine ni Muhammad. Huyu nabii sadikan sayyida, huyu nabii ana kunya ya ukweli na huyu nabii ndio mtukufu kuliko manabii yote. La aghdhabu alayhi abadan wala ya'dhibani abadan, nabii huyu sitomuuzi mimi kwa lolote wala yeye hatoniuzi mimi kwa lolote. Kad ghafartu lahu qabla an yasini ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, nimekwisha kumsamehe madhambi yake kabla hajaniasi yaliyotangulia na yajayo. Wa ummatuhu ummatan marhuma, na umma wake huyo nabii ni umma ambao uliorehemewa. Umma wake ni umma uliorehemewa. Hapa azungumzi Sheikh Fauzan, Ibn Baz, Alba, unazungumzwa umma. Majukumu sio ya mashekhe maalum, majukumu ni ya umma. Mashekhe wenyewe wanakuwa kama ni viongozi tu, lakini jukumu la umma mzima.
Kama vile mtume katika zama zake alikuwa yeye ndio kiongozi wa kazi hii, lakini nyuma yake kuna maswahaba. Lakini rasul walladhina amanu ma jahadu biamwalihim wa anfusihim, lakini mtume na wale wote wafuasi waliokuwa wamemwamini yeye wote jahadu, walikuwa pamoja wakifanya juhudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika jukumu hili ni jukumu la umma mzima. Allah akasema huu umma ameurehemu. Anamwambia Daudi, rehema za huu umma kwanza kabisa, kad ataituhum min nawafili mithlu ma ataitu al-anbiya, huu umma nimeupa zile sunna za nawafili mfano wa sunna za anbiya. Walakad faratu alaihim alfaraidhu allati faratu ala al-anbiya wa rusuli, na nimeufaradhishia huu umma yale majukumu niliyofaradhishia manabii na mitume. Umma umefaradhishiwa. Allah anamwambia Daudi, umma nimefaradhishia yale majukumu, ile kazi niliyowafaradhishia manabii na mitume. Hata yaatuni yauma alqiyamati wa nuruhum mithlu nurul anbiya, mpaka huu umma unijie siku ya kiyama hali ya kuwa unatoa nuru kama wanavyotoa nuru manabii. Umma ndio uje hivyo siku ya kiyama kwa ajili ya hilo jukumu uliobebeshwa huu umma. Kisha Allah akaendelea kumwambia Daudi, ya Daudi, inni faddaltu Muhammad, hakika mimi nimempa fadhila kubwa, nimemfadhilisha Muhammad ala saili al-anbiya, kuliko manabii wote. Wa inni faddaltu ummatuhu ala saili al-umami, na mimi nimeufadhilisha umma wake kuliko nyumati zote. Kwa nini mtume wetu amefadhilishwa kuliko manabii wote? Kwa sababu manabii waliotangulia au mitume waliotangulia wao walikuwa wakitumwa kwa watu maalum, kwa mji maalum, taifa maalum. Lakini mtume wetu sallallahu alaihi wasallama Allah akamtuma kwa watu wote ulimwengu mzima, tofauti kubwa na wale waliotangulia. Kisha Allah akaufadhilisha umma huu kuliko nyumati zote. Kwa nini? Hakuna umma uliowahi kupewa majukumu aliyokuwa amepewa mitume alayhim salatu wassalam, ila ni huu umma peke yake, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, majukumu ya kazi ya dawa ni majukumu ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo zama hizi tulizokuwa nazo ni zama ambazo tayari jukumu hili, alafu ukiangalia zama zilizopita, Mtume alivyoanza kuifanya kazi hii alipata maadui, alipata wapinzani, lakini alipokuwa anafanya ibada zake tu pale hakupata upinzani wa aina yoyote. Upinzani ulianza pale alipoamrishwa na Allah, simama waonye watu. Hapo upinzani ndio ukaanza. Kina Utba bin Rabia wanatumwa, nenda kwa huyo mwambie kama nataka mali sitampa. Nenda ukamwambie kama anataka kadha si tutampa, anataka mke tutampa, anataka cheo tutampa, anataka ufalme tutampa. Kazi hiyo aache, tuko tayari sisi kumbeba yeye kwa kila anachokitaka, kila anachokitaka. Mimi mwenyewe juzi nimepata kuambiwa, tukutana na bwana mmoja tukaanza kuzungumza katika masaili haya. Mwisho sikiza shehe, kikubwa ni hivi, chochote unachotaka sisi tuko tayari kukupa. Takuandalia msikiti, takuandalia nyumba, takupatia na mshahara. Kazi hii iache, njoo huku kwetu. Juzi kushinda jana, juzi tutakupa yale yale aliyoenda kuambiwa Mtume. Na leo ukisikia mtu anaipinga kazi hii, jua nyuma yake kuna fungu linatoka. Hali ya umma kama unavyoona, robo wako msikitini, robo tatu wote wako nje, bado nakuja kupinga kazi ya kwenda kuwaita watu waje msikitini.
Sasa kazi hii sasa hivi ina upinzani, kama mtume alikuwa na wapinzani, na Allah anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyi aduwwu shayatini al-insi wal jinn. Hivi hata mitume msije mkazani mko kwamba kazi hii mtaifanya tu kwa raha, amekaa msikitini raha, mtapata wapinzani. Tena wapinzani wataanza katika nyinyi. Mtume alianza kupingwa kwanza na wanafiki. Wanafiki si katika Waislamu, mpaka wakaenda wakajenga msikiti mwingine, yaani kwa ajili ya kuimarisha kazi yao ya kumpinga mtume. Lakini wamemdanganya. Walipoulizwa kuhusu kujenga kwao wakaanza kutoa viapo, in aradna illa alhusna, wallahi hakuna tulichokusudia kujenga msikiti ila kwa wema kabisa. Lakini kumbe walikusudia wammalize mtume. Huo msikiti ulikuwa ni msikiti wa kwenda kummaliza mtume na dawa yake. Na leo misikiti inajengwa, kazi kubwa wanaambiwa kabisa ni kupambana na kazi hii. Sasa kuna watu wamejitokeza wanapambana na kazi hii, wanasema miadharau imepita huku, imeenea ilipita pita huku. Wanasema kwa kwamba tumechukua azma ya kutembea Tanzania nzima. Tanzania nzima utazunguka kupambana na tablighi. Na mwanzo watu wa tablighi walikuwa hawana mambo haya ya kukaa na kuanza kujibu na nini, lakini unaambiwa mtu anakunyoshea kidole hivi, anakunyoshea na kusogelea mwisho paka hapa anakufanyia hapo basi mambo mengine yatatokea. Hawana kabisa, lakini wao ndio hivyo, jukumu limewashinda sasa. Na yani waddu la takfuruna kama kafaru fatakununa, yani wanataka yani watu wapinge waikanushe kazi hii kama walivyokanusha wao, ili tuwe sawa sawa. Sasa wakaweka azma, tutazunguka Tanzania nzima kupambana na tablighi. Tablighi ni nani? Tablighi ni yule mtu aliyebeba fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuufikiria umma wa Muhammad huko mtaani, vipi utakuja kusimamisha amri ya swala. Hawana shida na minakasha na mashehe. Ule umma ulioko nje, vipi utakuja ndani? Wale ambao bado hawajasilimu, hawajapata neema ya huu Uislamu, hakuna mtume atakayekuja. Jukumu hili tumeachiwa sisi na mtume wetu. Wanaenda vijijini, mikoani, mbali, ndani ya nchi mpaka nje ya nchi, kuufuata umma na kuuleta msikitini. Wale ambao bado neema ya Uislamu haijawafikia, vipi watawafikishia? Wale ambao wamekatika na amri za Allah wanaenda kuwafanyia targhib, maneno mazuri, na kuwavuta, kuwarudisha katika maamrisho ya Mola wao mlezi. Tablighi ndio huyu. Sasa wao hawashitushi na madanguro, hawashitushi na makasino, hawashitushi na ukafiri unapozidi kuathiri jamii ya Kiislamu. Watu wanaacha mfumo wa maisha ya Kiislamu, wanaanza kufuata mfumo wa maisha ya kidemokrasia na ukafiri kwa ujumla. Hawashtushwi na hayo yote, wanashtushwa huyu aliyoko msikitini anawafikiria hao ndio tutakula naye sahani moja mpaka fikra hii ife. Ikifa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi umepatikana. Tupambane na huyu sisi popote dunia, Tanzania nzima, ni kila sehemu alipo. Yaani kama sehemu hiyo hajafika, basi tuache tahadhari. Ina maana kama akifika unaona watu wanawakimbieni wote, manake tahadhari ishafika. Hilo ndio anasema alhamdulillah tumefanikiwa. Alafu wenyewe wakaita jihadi kubwa, wakasema hii ndugu zangu ni jihadi kubwa, kwa hiyo tunaomba msaada wenu, mtuunge mkono, tupo kwenye jihadi kubwa. Jihadi kubwa ipi? Ya kupambana na huyu aliyoko msikitini. Huyu anakaa shura, anafikiria umma ambao uko nje vipi utakuja ndani. Ndio jihadi kubwa ya kupambana na huyu. Ukiwauliza wanasema si hatupingi dawa, tunapinga kaifia. Yaani ujanja ujanja tu. Na wao hawafanyi dawa, wao wanafundisha. Kuna tofauti kati ya kulingania na kuna tofauti kati ya kufundisha. Haya mambo yameainishwa na Allah mwenyewe ndani ya kitabu chake, kadhalika ameainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa ajili hiyo basi, Umma unapandikizwa mambo ambayo sio, kumbe ni jukumu ilikuwa wao na sisi tushikamane kwa pamoja. Umma leo unavyoona uko nje, nani wa kuufuata? Wazee wangu, ule umma unaoona nje, nani wa kuufuata? Nendeni vijijini muangalie watu wanavyoswali kama wanaigiza, kumbe ndio ibada inapita hivi. Nani wa kuufikia umma huko? Wakijitokeza watu kuendea umma, watu wanatahadharishwa, hawafai. Anayefaa nani? Aliyekaa. Kwa hiyo kwa ajili ya hili jambo, ndugu zangu wapenzi watukufu, ndio unaiona mihadhara kwa ajili ya kuwaweka watu wazi na kuwatoa hizi tongotongo hizi ambazo tayari wanawekewa hizi sumsumu virus hizi, basi kuainisha vitabu viko hapa mbele.